Wizara ya Ulinzi ya Israel imetoa amri kwa jeshi la nchi hiyo kusalia mpakani katika eneo la Syria. Waziri wa Ulinzi wa Israel amewaagiza wanajeshi kujiandaa kusalia kwenye eneo la amani katika kilele cha mlima Hermon wakati wa majira ya baridi ulio kwenye mpaka kati ya Syria, Lebanon na eneo salama la Umoja wa Mataifa lililoko katika milima ya Golan. Tangazo hili linakuja baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusema kwamba Israel haitaondoka katika maeneo iliyoyateka huko nchini Syria na ni kutokana na kulinda amani katika maeneo hayo. Ikumbukwe tangazo hilo linawadia baada ya Israel kutoa udhibiti wa eneo hilo tarehe 8 Desemba baada ya kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad, rais aliyekuwa rais wa Syria. Ofisi ya Waziri wa Ulinzi Israel Katz ilisema katika taarifa kwamba kutokana na kile kinachotokea nchini Syria, kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo kwa usalama katika eneo la mlimani. Katz aliweka picha kwenye mtandao wa X ikimwonyesha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akitumia darubini na kuandika maneno haya: "Ninaangalia kilele cha Syria cha mlima Hermon ambao ulirudi kwa udhibiti wa Israel baada ya miaka 51. Umoja wa Mataifa umeitaka Israel kujiondoa katika eneo salama ambalo liko kati ya Syria na milima ya Golan inayokaliwa na Israel kwa mabavu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema katika taarifa yake kwamba anatia wasiwasi sana na ukiukwaji mkubwa wa maeneo ya Syria. Umoja wa Mataifa umesema Israel inakiuka makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa kati ya Israel na Syria ambayo yalianzisha eneo la salama. Israel imesema makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa yaliisha na kuporomoka kwa serikali ya Syria. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Israel inapewa kiburi na Marekani. Marekani ilidai kukubaliana na kile kilichoelezwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba itaendelea kusalia katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jake Sullivan, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, ni kwamba Marekani ilibariki juu ya uwepo wa majeshi ya Israel katika milima hiyo ya Golan, lakini pia na hata lile eneo la usalama ambalo pia Umoja wa Mataifa ulitaka Israel iondoke. Jeshi la Israel lilisema siku ya Jumapili kwamba vikosi vyake vimewekwa katika eneo la amani kati ya Syria na milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu kufuatia kuingia kwa watu wenye silaha kwenye eneo la amani. Hapo awali, redio ya jeshi la Israel iliripoti ikinukuu chanzo cha kijeshi kwamba vikosi vya Israel vinadhibiti eneo la kijeshi katika mlima Hermon nchini Syria baada ya kuondoka kwa vikosi vya jeshi la Syria katika eneo hilo. Hayo yanajiri baada ya matamshi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambapo alisema kuanguka kwa utawala wa Assad nchini Syria kumeondosha makubaliano ya kutoingia eneo hilo yaliyotiwa saini mwaka 1974 na kaamuru kushikiliwa kwa eneo hilo la amani. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza ya ulimwenguni kote. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.